Wavulana walikuwa wananitaka wengi sana mtaani. Nilimweleza bibi na akaweza kuwafuata wale vijana.
Wazazi wangu ndo kipaumbele changu, ndo wanaonisaidia kila kitu ili mimi niweze kusoma, kufanya mambo yangu yote naye stahili kama mwanafunzi.
Katika masomo nilifeli, nikamuuliza kwani wewe ulifanyaje mpaka ukafaulu?
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mpenzi msikilizaji, karibu tena katika kipindi cha Safari ya Binti ambapo mara kadhaa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo kedekede yanayomlenga binti na safari yake nzima ya kimaisha. Karibu sana tuweze kuzitumia vyema dakika zetu 30 kwa kujipatia elimu inayotolewa na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Na wiki iliyopita tulikuwa naye dada Debora akituelimisha vyema kuhusu nguvu ya ndani. Ila leo nipo na nani na ametuandalia nini? Utafahamu punde. Cha msingi usibanduke kando ya redio yako. Mimi ni Steven Mulaki, baki nami. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Naam, tumerejea tena na kama ilivyo ada hatuna maneno mengi zaidi ya kukupatia elimu, na kama kawaida tunakuwa na mtaalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Karibu sana madam. Ni wasaa wako sasa wa kuweza kujitambulisha na kutudokezea leo umetuletea nini haswa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Madam Sofia Belela, ni mshauri mlezi kutoka shirika la GLAMI Moshi Kilimanjaro, na leo tutakwenda kuongelea somo linaloitwa mtandao binafsi wa usaidizi.
Naam, asante sana dada Sofia. Pengine msikilizaji angependa kujua kabla hujaenda mbali zaidi kwamba mtandao binafsi wa usaidizi ni nini maana yake?
Kama binadamu tunapitia changamoto nyingi, tunapitia kipindi cha furaha, tunapitia kipindi cha mafanikio na mengine kama hayo. Lakini katika hayo tunayoyapitia tunahitaji mtandao binafsi wa usaidizi ili kushirikiana nao wakati tunapopitia hizo changamoto au pia hata kipindi cha wakati wa mafanikio. Mtandao binafsi wa usaidizi ni wale watu ambao tunawachagua katika maisha yetu au kuwatambua ili waweze kutusaidia tunapokutana au tunapokabiliana na changamoto za kila siku. Hiyo ndio maana halisi ya mtandao binafsi wa usaidizi, kwamba ni wale watu ambao pale tunapopitia changamoto, endapo tunapitia tatizo lolote, wao wanakuwa karibu yetu kutusaidia kutatua yale matatizo ambayo tunapitia wakati huo.
Hapo hapo dada Sofia, ni kweli kwamba mtu anaweza akatamani kuwa na mtandao wake binafsi wa usaidizi ili pengine anapokumbana na changamoto fulani iwe rahisi kwake kuweza kuzitatua. Lakini jambo kubwa la kujiuliza hapa ni je, mtu yoyote anaweza kuwa mtandao wako wa usaidizi ama ni namna gani unaweza kumchagua mtu huyo?
Kila mtu ana namna ya kumchagua mtu ambaye ni mtandao binafsi wa usaidizi au mtu ambaye anaweza kumshirikisha matatizo yake pale anapokabiliana nayo. Kwa mfano, mtu wetu wa usaidizi anatakiwa aendane na tatizo ambalo unakumbana nalo. Mfano, labda unahitaji msaada kwenye masomo, unabidi umwendee mtu ambaye anauelewa na hilo somo, kwa mfano mwalimu au rafiki yako wa karibu. Kwa hivyo unaweza ukamchagua mtu kutokana na tatizo lako lilivyo. Anaweza kawa mwalimu, anaweza kawa nesi, anaweza kawa daktari, mwanafunzi mwenzako, viongozi wa dini na wengine wengi.
Umetueleza kuwa miongoni mwa namna ya kupata mtandao wako binafsi wa usaidizi ni kulingana na aina ya changamoto ambayo huenda unaipitia kwa wakati fulani. Sasa ni vigezo vipi ambavyo anaweza kuvitumia mtu kupata mtandao wake binafsi?
Vigezo sasa vya mtu ambaye anaweza kuwa mtandao wako binafsi wa usaidizi vinatakiwa viwaje, au yule mtu ambaye anaweza kukusaidia na kukupa ushauri wakati unapitia changamoto mbalimbali. Kwanza, kigezo cha kwanza anatakiwa awe anapatikana, kwamba muda ambao unamhitaji yeye akusaidie au akupe ushauri awe anapatikana. Lakini pia awe msiri, kwamba kile ambacho utamuendea na kumueleza kitabaki kuwa kwake na hakitatoka kwa mtu mwingine. Mfano, niko darasani na hedhi imeanza ghafla. Unaweza kuomba msaada kwa rafiki ambaye anaweza kukusaidia kuomba msaada wa pedi kutoka kwa mtu mwingine na kukupatia wewe ili uweze kujistiri. Hivyo, watu tunaowachagua wawe wasaidizi wetu au mtandao wetu binafsi wa usaidizi ni wale watu ambao tunaamini kwamba wana uwezo wa kutusaidia pale tunapopitia changamoto.
Nimeshamchagua mtu ambaye nimemwamini kwamba anaweza kwa sehemu kubwa ya kuweza kunitatulia changamoto zangu, ama tunasema nimemteua ama nimemchagua kwa ajili ya yeye kuwa sehemu ya mtandao wangu wa usaidizi. Je, naanza moja kwa moja kumwelezea changamoto zangu ama kuna mambo ya kuzingatia kabla sijaamua kufunguka kwake?
Kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kumweleza mtu uliyemchagua kuwa mshauri wako. Kuna vitu kama viwili ambavyo unatakiwa uvifahamu. Swala la kwanza, kuna maswali ya kujiuliza. Hayo maswali ni kama yafuatavyo. Swali la kwanza, je, ni nini changamoto yako kwa sasa? Yaani kabla pale hujamuelezea yule mtu au mshauri wako ambaye umemfuata ili aweze kukusaidia wakati una tatizo lako au changamoto, unatakiwa ujue kwanza ni changamoto gani unayoipitia kwa muda huo ili uweze kumueleza na aweze kukusaidia. Lakini swali la pili, unatakiwa uwe unaweza kuelezea changamoto yako kwa uwazi na huku ikieleweka. Endapo utashindwa kujielezea vizuri, yule mtu ambaye ni mshauri wako au mtu uliyemwendea kama awe msaidizi wako atashindwa kukupa ushauri ambao unafaa. Hivyo inabidi uwe muwazi na uweze kujieleza kwa namna ambayo atakuelewa na aweze kukusaidia kwa urahisi. Swali la tatu la kujiuliza, je, hiyo changamoto yako imesababishwa na nini? Au chimbuko la hiyo changamoto yako ni nini? Endapo utajua chimbuko, ni rahisi pia huyo msaidizi wako kuanza kukusaidia kutatua tatizo lako kupitia chimbuko, ili kipindi kijacho au wakati ujao lisiweze kujirudia tena. Vile vile, swali la mwisho ambalo unatakiwa kujiuliza, madhara ya hiyo changamoto unayoipitia ni nini? Nisipotatua ili tatizo langu, nisipotatua hiyo changamoto ambayo unaipitia kwa muda huo, madhara yake baadaye ni nini? Kwa hiyo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize kabla ya kumuendea au kumueleza yule ambaye umemchagua kuwa msaidizi wako binafsi, ambaye tunamuita ni mtu anayeweza kukushauri wakati unapitia changamoto au matatizo mbalimbali. Kitu cha pili cha kufahamu au cha kuzingatia ni je, ni nani ninaweza kuongea naye kuhusu changamoto? Si kila mtu unaweza kumwendea anaweza kukusaidia kutatua tatizo lako. Inapaswa huyo mtu awe anauelewa au ana uwezo wa kukusaidia changamoto. Tunajua kwamba labda tuna marafiki wengi, lakini sio kila rafiki anaweza kukusaidia. Walimu wapo wengi, lakini sio kila mwalimu anaweza kukusaidia. Mfano labda una shida kwenye somo la civics. Ni vizuri ukamwendea mwalimu wa civics kwa sababu anauelewa zaidi na uwezo, anaweza kusaidia kuliko labda ukimwendea mwalimu wa Kiswahili ambaye labda hana uwezo wa kukusaidia kwenye somo la civics. Hivyo lazima watu ambao tunawachagua wawe wana uwezo wa kutusaidia kwenye changamoto tunazozipitia. Swala lingine la kuzingatia ni kuangalia ukubwa au udogo wa uwezo wa uliyemchagua kuwa mtandao wako binafsi wa usaidizi, kuongelea changamoto au tatizo ambalo unalipitia. Mfano, una tatizo la umeme wa kujisomea nyumbani. Huwezi kumfuata mtoto mdogo ambaye hata hawezi kuongea ili aweze kukutatulia tatizo lako au changamoto yako. Lakini unaweza kuchagua watu wazima, mfano wazazi, walezi, ambao wanaweza kukusaidia kutatua tatizo lako la kukosa umeme wa kujisomea pale nyumbani.
Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia uwezo na ukubwa wa uliyemchagua kuwa msaidizi wako au mshauri wako ili uweze kupata ushauri ambao ni sahihi utakao kusaidia kutatua changamoto yako unayoipitia wakati huo.
Asante sana dada Sofia kwa ufafanuzi wako mzuri. Msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo nipo na dada Sofia kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, na kubwa analolizungumzia hapa ni kuhusu mtandao binafsi wa usaidizi. Mimi ni Steven Mulaki. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Nikirudi kwako sasa dada Sofia, pengine utujuze sasa, mfano nimemchagua mtu ili aweze kuwa sehemu ya mtandao wangu wa usaidizi na aweze kunisaidia katika kutatua baadhi ya changamoto ambazo huenda ninazipitia. Lakini kwa bahati mbaya ikatokea kwamba niliyemchagua akashindwa kunisaidia kuzitatua changamoto zangu. Je, ninapaswa kufanya nini?
Endapo ikitokea mtu uliyemchagua akashindwa kutatua changamoto inayokukabili, unapaswa kumshukuru kwa muda wake na ushauri, kwa sababu inawezekana mtu huyo huyo kukusaidia kutatua changamoto nyingine kwa wakati mwingine endapo utakabiliana au utakutana na changamoto nyingine.
Dada Sofia, kuna maswali ambayo umetufundisha kwamba kabla hujafanya maamuzi ya kueleza jambo lako unapaswa kujiuliza maswali hayo. Pengine ni kwa nini tunajiuliza maswali hayo, ama kuna umuhimu gani haswa wa kuweza kujiuliza maswali hayo kabla hujaamua kumwelezea huyu mtu ambaye wewe umemchagua kama sehemu ya mtandao wako wa usaidizi ile tatizo ama changamoto ambayo inakukumba.
Maswali haya ni ya msingi na yanaweza kutusaidia tusiingie kwenye mtego wa kutengeneza mtandao binafsi ambao utazidisha changamoto badala ya kutatua changamoto. Kwa mfano, binti ana changamoto ya usafiri kutoka nyumbani kuelekea shuleni. Na kati ya watu aliowachagua kuwa mtandao binafsi wa usaidizi, miongoni mwao anaweza kuwa ni bodaboda ambaye anaweza kumsaidia mara kadhaa kumtoa nyumbani na kumpeleka shule. Lakini baadaye akatumia udhaifu wa huyo binti kumuingiza kwenye masuala ambayo ni ya mahusiano. Yanaweza hata kumpelekea binti huyo kushindwa kusoma na kufikia malengo yake kama binti. Hivyo ni muhimu kutengeneza mtandao wako binafsi wa usaidizi ambao unaaminika, ili pale ambapo utapata changamoto uwe na mahali pa kukimbilia. Mfano wa watu unaweza kuchagua kuwa watu wako wa usaidizi, anaweza kuwa labda Emmanuel ambaye ni baba, ambaye anakupa ushauri wa kuanzisha biashara kipindi cha likizo, hivyo unaweza kukabiliana na changamoto ya kupungukiwa ada wakati unaenda kujiunga kidato cha 5. Lakini vile vile labda mtu wa pili anaweza kuwa labda Irene ambaye ni rafiki yako kipenzi. Anaweza kukusaidia katika somo la Kiingereza ili na wewe ufanye vizuri na kupata alama ya juu kwenye somo la Kiingereza.
Asante. Njia gani sasa naweza kuzitumia ili niweze kutunza mtandao wangu binafsi wa usaidizi kwa manufaa yangu ya baadaye? Kwa sababu tunaamini kwamba inawezekana nikapitia changamoto ama binti anawezekana akapitia changamoto fulani, baadaye akapata msaidizi ambaye anaweza kumsaidia kutatua ile changamoto. Lakini kutokana na namna pengine na wepesi wa mtu huyo kuweza kumsaidia kutatua changamoto, mtu huyo anaweza akawa ni mtu wa faida kwa huyu mtu, kwa binti. Sasa namna gani yeye anaweza kumtunza Ama kumlinda ama kuulinda ule mtandao wake binafsi wa usaidizi ambao tayari amesha utengeneza, ili kama atapitia changamoto nyingine mbele, basi iwe ni rahisi kwake zaidi kumpata mtu huyo na kuweza kumsaidia tena katika changamoto nyingine.
Kila mtu ana wajibu wa kutengeneza na kutunza mtandao wake binafsi wa usaidizi aliouchagua, kwani tunaweza kuwatumia watu hawa wakati mwingine tunapokabiliana na changamoto au tunapokumbana na matatizo. Mfano mzuri wa kuwasiliana nao unaweza kutumia ujumbe mfupi wa maneno, kuwapigia simu inapowezekana au kuwaandikia barua pale inapowezekana, ili kuweza kuzidi kuwasiliana nao na kuzidi kupata ushauri wao.
Naam, dada Sofia, tumeona mkitoa elimu hii katika shule mbalimbali ili kuhakikisha mabinti wanauelewa sahihi wa namna gani wanaweza kujitambua, lakini pia namna ya kujiwekea malengo, namna ya kuwa wasafi, lakini pia namna ya kuyafikia malengo yao, lakini mmewaelekeza pia juu ya namna wanavyoweza kutambua mtandao wao wa usaidizi. Sasa kipindi hiki cha Safari ya Binti kiliweza kupata nafasi ya kutembelea shule ambayo pia wapo wanafunzi wenu ama wanafunzi ambao wako katika miradi yenu, na tumepata kuzungumza nao na labda tupate wasaha wa kuwasikiliza namna ambavyo wanauelewa kuhusu mtandao binafsi wa usaidizi, lakini pia namna ambavyo wao wamepitia changamoto kadhaa ambazo baadaye waliweza kupata wasaidizi ambao waliweza kuzitatua. Alafu nitakapokuwa narejea sasa, dada Sofia, nitakuomba uweze kujiandaa vyema kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri kwa wale wote ambao wameteuliwa na mabinti kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mtandao wao binafsi wa usaidizi, kwamba binti amewateua, mtu ambaye ameteuliwa na binti ili aweze kuwa msaada wake ama aweze kuwa sehemu ya mtandao wake wa usaidizi, wewe unawashauri nini? Ni hapo nitakaporejea baada ya kuweza kuwasikiliza wanafunzi.
Nasoma shule ya sekondari Mateves. Kwa mradi wa Binti Shupavu mi ni mwaka wa kwanza. Mtandao usaidizi naelewa, yani kama kuna mtu ambao unaweza ukamteua anaweza akakusikiliza changamoto zako na kukusaidia.
Na pengine labda wewe binafsi mtandao wako wa usaidizi ni upi haswa, au ni kina nani ambao uliwahi kuwateua kwa ajili ya wao kuwa mtandao wako wa usaidizi?
Mtandao wangu wa usaidizi nilimteua bibi yangu kwa katika huo mtandao wangu wa usaidizi.
Na ni kwa nini uliamua kumteua bibi, pengine sio dada au mtu mwingine yeyote?
Nilimteua kwa sababu hamna aliyekuwa karibu yangu. Kusema dada, mimi kwetu ndo dada. Nilimteua yeye kwa sababu yeye ndo niliamini anaweza akanitunzia yani vitu vyangu.
Okay, pengine labda ni changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia na msaidizi wako huyu ama bibi akaweza kukusaidia kuimaliza kwa haraka?
Changamoto niliyokuipitia ni kuhusu wavulana. Wavulana walikuwa wananitaka wengi sana mtaani. Nilimweleza bibi na akaweza kuwafuata wale vijana na kuwaeleza kuhusu mimi, yani wakawa hawanifuatili tena hivyo.
Na pengine labda ushauri wako kwa wale watu ambao wanatamani na wenyewe kupata wasaidizi, pengine labda unawashauri watumie njia gani ili kuwapata wasaidizi ambao wataweza kuwasaidia katika masuala mbalimbali?
Ushauri wangu ni watafute mtu ambaye wanaweza wakaamini kwamba huyu anaweza akawa ni mwaminifu kwangu, anaweza akawa ni mkweli kwangu, anaweza akatunza siri zangu, ndo aweze kumteua huyo. Anaweza akamteua ndugu yake, rafiki yake, anaweza akamteua mtu yoyote, lakini awe anamjua kiundani kuhusu tabia zake, afu awe mkweli kabisa.
Okay, basi mwisho kabisa ushauri wako kwa wazazi, walezi pamoja na wale watu ambao wameteuliwa kama wasaidizi wa mabinti.
Ushauri wangu ni kwa wale walioteuliwa, wanatakiwa kuwa waaminifu kwa wale waliowateua, wanatakiwa kuwasikiliza wanachokiomba, kama ni msaada hivyo kushauriwa, wawasaidie kuwashauri vitu ambavyo vina maana, vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wakiwashauri. Alafu lingine ni wao wanawajali sana, maana unakuta mwingine anaweza akawa na shida kubwa, kwa anatakiwa mtu ambao anaweza kumsikiliza zaidi, yani afu anatakiwa mkweli.
Nasoma shule ya sekondari Mateves form 1. Mimi mradi wangu nimeanza sasa hivi ndo na mwaka mmoja.
Okay, pengine labda uniambie ukisikia mtandao binafsi wa usaidizi ama mtandao wa usaidizi, wewe unaelewa nini?
Naelewa kwamba ni watu wa karibu ambao wanakusaidia. Wanaonisaidia ni wazazi wangu na baadhi ya marafiki zangu.
Kwa nini labda uliamua kuwafanya wazazi pamoja na marafiki? Tuanzie hapo kwenye wazazi, kwamba ni kwa nini uliamua kuwafanya wazazi kuwa ndo mtandao wako wa usaidizi?
Wazazi wangu ndo kipaumbele changu, ndo wanaonisaidia kila kitu ili mimi niweze kusoma, kufanya mambo yangu yote nayestahili kama mwanafunzi.
Okay, pengine kama binti, ni kwa nini uliamua pia kuwachagua marafiki tofauti na wazazi sasa? Kwa sababu umesema wazazi wanakusaidia katika swala zima la kukuwezesha kitaaluma kwa maana ya kupata fedha, ada na vitu vingine. Pengine labda kwa nini uliamua pia kuchagua rafiki, na pengine labda unaweza ukatudokezea rafiki huyu anasoma pamoja na wewe au anasoma kidato cha tofauti na wewe?
Rafiki anasoma kidato cha kwanza na mimi. Huyo nimemchagua kwa sababu hamna vitu vingine huwezi kumwambia mzazi wako, unaweza kumwambia rafiki yako akushauri.
Na pengine labda jambo gani ambalo uliwahi kumwambia rafiki yako kama changamoto yako na yeye akafanikiwa kulitatua?
Nilimwambia mbona unafaulu afu mimi nafeli. Kwa hiyo akawa amenisaidia kwamba mimi nasoma, ikifika ile usiku unasoma afu ndo unalala. Usilale siku moja bila kusoma, unatakiwa usome kila siku.
Okay, na pengine kwa wazazi sasa, ukiwa kama sehemu ya mtandao wako wa usaidizi, wazazi wao walikusaidia kwenye changamoto gani? Tunajua kwamba wao wanakusaidia katika kila jambo, karibia kila jambo 100% wao wanahusika kwenye kusaidia. Lakini ni changamoto gani kubwa ambayo pengine ilikufesi wakati fulani alafu ukaona kabisa msaada wako umetoka moja kwa moja kwa upande wa wazazi?
Msaada wao mkubwa walionipa ni kwamba kukiwa na likizo naenda kusoma tuition ili niweze kuendelea vizuri kimasomo.
Okay, mwisho kabisa pengine una ushauri gani kwa wale wanafunzi ambao wanatamani kuchagua na wenyewe mtandao wa usaidizi, kwa maana pengine bado hawajapata watu wa kuwasaidia? Wewe ushauri wako ni upi, ama unawashauri watumie njia gani iwe rahisi zaidi, kwamba unawashauri wale wanafunzi watumie njia gani ili na wenyewe waweze kupata watu wa kuwa wanawasaidia katika changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia?
Mimi nachowashauri wawe karibu sana na marafiki, kwa sababu marafiki wanabadilisha maisha na wazazi pia wanatubadilisha, tunakuwa katika muonekano mzuri.
Na pengine kwenye aina ya marafiki kuna marafiki wa aina tofauti, ili tusilete utata mkubwa kwenye swala la kuchagua marafiki, ni marafiki wa namna gani ambao unawashauri sasa mabinti waweze kuwa nao karibu ili kuweza kupata msaada katika changamoto?
Ni marafiki wale ambao unaona wanaweza kukusaidia na wewe ukaweza ukafanikiwa kama wenyewe jinsi wanavyofanikiwa, na sio wale marafiki ambao wanatupoteza.
Nipo mwaka wa kwanza katika mradi wa Binti Shupavu, Mateve Secondary School.
Ukisikia mtandao binafsi wa usaidizi unaelewa nini haswa?
Mtandao wa binti, mtandao wa kumsaidia mtu, yani ni mtandao ambao yani najitolea kumsaidia mtu.
Okay, na pengine labda uniambie sasa, wewe binafsi kuna watu ambao umewachagua kwa ajili ya kuwa unawashirikisha mambo fulani hasa unapopitia changamoto. Labda pengine utuambie ni nani ambaye umempa kipaumbele katika swala zima la kuhakikisha kwamba unamueleza changamoto zako, na ni kwa nini ulimteua mtu huyo kwa ajili ya kuwa sehemu ya wewe kumwelezea changamoto zako.
Mtu ambaye nilimchagua shangazi yangu, kwa sababu shangazi yangu yani ni mtu ambaye ni msiri sana. Yani nikimwambia kitu hawezi kwenda kumwambia mtu mwingine.
Na pengine labda tunajua kwamba mabinti wanapitia changamoto tofauti tofauti. Wewe kama binti, ni changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kuipitia na ukajaribu kumshirikisha shangazi na akafanikiwa kuweza kuitatua changamoto hiyo?
Katika masomo nilifeli. Nikamuuliza kwa nini nilifeli, kwani wewe ulifanyaje mpaka ukafaulu? Akaniambia hivi, yani kwenye masomo inatakiwa uongeze juhudi sana, alafu usipende kukaa na wale marafiki ambao ni yani marafiki kwenye magrupu labda mabaya.
Na pengine labda ushauri wako sasa baada ya wewe kuwa umemchagua shangazi kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mtandao wako wa usaidizi, ushauri wako kwa mabinti wengine ambao nao wanatamani kuwa na wasaidizi, pengine unawashaurije au wanapaswa kuzingatia vitu gani katika kuwateua watu ambao wanaweza kuwaelezea mambo yao ama changamoto zao?
Atafute yule mtu ambaye ni mtu ambaye ana yani yuko active sana, yani Hawezi kwenda kutangaza mambo. Yaani akimwambia kitu asiwe anaenda kutangaza, na akimwambia kitu na yani atoe ushauri mzuri.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tuliweza kufanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi ambao wapo chini ya miradi inayosimamiwa na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ama GLAMI, na wameweza kueleza vyema uelewa wao kuhusu mtandao wa usaidizi na zile changamoto ambazo waliweza kupitia na namna ambavyo wasaidizi wao waliweza kuzitatua kwa wakati na kuweza kuwasaidia kuendelea kuyafikia ama kuyaona yale mafanikio katika malengo ambayo wamejiwekea. Kipindi hewani ni Safari ya Binti. Mimi ni Steven Mulaki. Nikirudi kwako sasa dada Sofia, tukiwa tunaelekea mwishoni, upi ushauri wako kwa wale wote walioteuliwa na mabinti kuweza kuwa sehemu ya mtandao wao wa usaidizi?
Ushauri wangu kwa wale waliochaguliwa kuwa wasaidizi au washauri wa hawa mabinti, kitu cha kwanza kabisa ni kuzidi kuwafuatilia mara kwa mara na kuwa nao kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba yale yote waliowashauri yanafanyiwa kazi. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wanatunza siri. Mfano, binti kakueleza jambo na halipaswi kujulikana na watu wengine, basi ni vyema uwe ni mtu ambaye unajua kutunza siri, kwamba hiyo siri ibaki kati yako na huyo binti. Na cha mwisho kabisa, binti anapokuchagua wewe kama wewe kuwa mshauri au msaidizi wake, anategemea kabisa kupata msaada kutoka kwako, kwani anaamini mpaka kukufuata wewe ni kwamba ameona wewe una uwezo mkubwa wa kumsaidia. Hivyo basi na wewe unatakiwa uwe mwepesi kumsaidia kutatua changamoto au tatizo ambalo anakuwa analipitia, ili ile tatizo lisiweze kukua na kuleta madhara zaidi.
Na msikilizaji, kutokana na muda sina budi kukomea hapa. Naamini umejifunza jambo kubwa na muhimu sana. Kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao ndo waandaaji na wahisani wa kipindi hiki, ni kushukuru sana msikilizaji. Na kumbuka studioni nilikuwa naye dada Sofia ambaye yeye ni mshauri mlezi kutoka GLAMI mkoa wa Kilimanjaro, na ametufundisha vyema kuhusu mtandao binafsi wa usaidizi na namna unavyoweza kumchagua yule atakayeweza kukutatulia changamoto zako. Lakini pia umepata wasaha wa kuwasikiliza mabinti wa shule wakieleza changamoto binafsi walizopitia na namna ambavyo ziliweza kutatuliwa kupitia mtandao wao binafsi wa usaidizi. Kipindi hewani kilikuwa ni Safari ya Binti, na nikusihi usikose kufuatilia kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 mpaka saa 9:30. Langu jina ni Steven Mulaki. Baki salama. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha.